Taasisi ya Planet Server ya Kisarawe Pwani kupitia kampeni yake ya Kijani Maisha Yangu inataraji kuandaa msitu wa mfano ikiwemo kuanzisha vitalu kwa ajili ya kuotesha miche ya miti itakayosambazwa na kupandwa katika taasisi mbalimbali za kidini, serikali na binafsi ili kuifanya Tanzania kuwa ya kijani na hivyo kuondoa athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Akisoma risala katika uzinduzi wa taasisi hiyo mbele ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti, mjumbe wa taasisi hiyo VEONICA LEMNGE amesema dhumuni la kuandaa msitu huo ni kuunga mkono dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kijani.
Ikiwa leo tunazindua taasisi hii, tunaambatanisha na uzinduzi wa kampeni ya Kijani Maisha Yangu ambayo itafanya kazi zifuatazo: utoaji wa elimu ya mazingira kwa jamii, kupanda miti mashuleni, kupanda miti kwenye vyuo vya kati, kuandaa msitu wa mfano sehemu za jamii, kupanda miti pembezoni mwa vyanzo vya maji. Tunaomba tupate eneo la ekari 3 hadi 5 kwa ajili ya kuandaa shamba darasa kwa ajili ya mafunzo ya moja kwa moja kwenye jamii. Tunaomba uwezeshwaji wa aina yoyote ya kirafiki ikiwemo fedha, vifaa, elimu pamoja na wataalamu kwa ajili ya kuendeleza taasisi yetu.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Tatu Tumbi amesema kuanzishwa kwa taasisi hiyo ni maono yake ya muda mrefu ambayo itasaidia kuvielezea vizazi vya sasa na vijavyo juu ya umuhimu wa upandaji miti ili kukabiliana na athari za kimazingira zinazoendelea kujitokeza kila uchwao.
Wazo hilo nilipata tangu miaka ya nyuma, nilikuwa Arusha, tulikuwa na kikundi cha kina mama tunapanda miti barabarani. Tulipanda miti barabara ya East Africa Arusha, mpaka leo hiyo miti ipo. Kwa hivi kijani na kupanda miti imetoka ndani ya moyo wangu. Tutapanda miti kwenye mashule, pembezoni ya barabara, kwenye vyanzo vya mito, hata nje ya nchi kama tutakuwa tunaalikwa. Ukame umezidi.
Malengo ya Planet Server ni kwa ajili ya mazingira, upandaji wa miti. Tuko wilaya ya Kisarawe na malengo yetu ni Tanzania ya kijani. Tunataka Tanzania iwe ya kijani na vizazi vijavyo viwe vikute mazingira ambayo ni mazuri ya kijani na viweze kupata faida kwa ajili ya maji.
Kwa kutambua kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais kama kinara wa utunzaji mazingira barani Afrika pamoja na dhamira ya dhati ya Planet Server, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti anauhakikishia uongozi wa taasisi hiyo kuwa serikali itaendelea kuwa nao bega kwa bega ikiwemo kutenga eneo kwa ajili ya kuanzisha msitu huo unaokwenda kuwa kivutio cha utunzaji wa mazingira.
Yale yote mliyoyaomba ndani ya wilaya, uwezo tunao. Leo hii nyie hamwezi mkakosa heka 2, heka 3. Sasa kama mtu amepokonya heka 2000 anafanya vitu ambavyo wilaya hatufaidiki, na nyie mnapanda mazingira, mnaotesha, mnapendezesha mazingira, wilaya inakuwa nzuri. Kwa nini halmashauri sikupe? Hata mungeomba 10. Piga sahihi yangu, namwambia mkurugenzi kupitia watu wa ardhi, naomba hiki kikundi kipewa heka 10, unapewa. Kwa sababu gani? Mna malengo mazuri sana na wilaya. Hakuna mtu asiyependa mazingira mazuri. Wameniomba heka 3 mpaka 5 kwa ajili ya kuweka vitalu vya kupanda mazingira. Dasa nakuletea barua leo, naomba eneo lipatikane hili mama apewe.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.